Leo hii moja kati ya taarifa ambayo imekuwa ni kubwa sana na imeripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari ulimwenguni ni kuhusiana na taarifa inayomhusisha rais mstaafu wa taifa la Marekani Donald Trump ambaye ameshambuliwa kwa kupigwa risasi na kujeruhiwa sehemu ya sikio. Na tukio hilo limetokea wakati ambapo Donald Trump alipokuwa kwenye mkutano wa hadhara na akiendelea kutoa kampeni zake kuhusiana na uchaguzi mkuu wa Marekani wa mwaka 2024. Picha mbalimbali pamoja na video ambazo sasa hivi zinaendelea kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikionyesha tukio zima la shambulio la risasi kwa Donald Trump limeweza kuzua mijadala tofauti, na viongozi mbalimbali wa kidunia kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni wamelizungumzia tukio hili pamoja na kulani tukio zima la kushambuliwa kwa kupigwa risasi Donald Trump. Sasa hivi rais mstaafu Donald Trump tayari ameshaingia kwenye kitabu cha historia kinachohusu marais waliowahi kuitawala Marekani na kisha kushambuliwa kwa kupigwa risasi. Na leo hii nimekuletea orodha ya marais waliowahi kulitawala taifa la Marekani lakini walishawahi kukumbana na matukio ya kushambuliwa kwa risasi. Wapo marais ambao waliwahi kupoteza maisha baada ya kushambuliwa kwa kupigwa risasi, lakini wapo wengine ambao walishambuliwa kwa kupigwa risasi lakini hawakupoteza maisha. Lakini kabla ya kukupatia hiyo orodha, ningependa usubscribe channel yetu ya YouTube ili uweze kuwa mwanafamilia wa Mshindo TV kwa ajili ya kujipatia taarifa mbalimbali kila siku na kila wakati. Namba moja inamhusu rais wa 16 wa taifa la Marekani Abraham Lincoln ambaye alifariki dunia baada ya kupigwa risasi mnamo mwaka 1865. Na mtu ambaye alitekeleza tukio hilo baada ya kumpiga risasi Abraham Lincoln baada ya siku 12 naye alifariki dunia kwa kupigwa risasi. Namba mbili inamhusu rais wa 20 wa taifa la Marekani James Abraham Garfield ambaye alifariki dunia mnamo mwaka 1881 baada ya kushambuliwa kwa kupigwa risasi. James Abraham alikaa ndani ya siku 11 baada ya kushambuliwa kwa kupigwa risasi na ndipo alipofariki dunia. Na mtuhumiwa wa tukio hilo ambaye alimshambulia James Abraham baada ya kumpiga risasi naye alikamatwa papo hapo na alihukumiwa kunyongwa. Na namba tatu inamuhusu rais wa tatu wa taifa la Marekani William McKinley ambaye alifariki dunia mnamo mwaka 1901 baada ya kushambuliwa kwa kupigwa risasi alipokuwa akisalimiana na wananchi. Na namba 4 inamuhusu rais wa 35 wa taifa la Marekani John F. Kennedy ambaye alifariki dunia mnamo mwaka 1963 na alishambuliwa kwa kupigwa risasi wakati alipokuwa kwenye msafara, wakati ambao alikuwa amepanda gari la wazi. Namba 5 inamuhusu rais wa tano wa taifa la Marekani Ronald Reagan ambaye alifariki dunia mnamo mwaka 1981 baada ya kushambuliwa kwa kupigwa risasi. Na mwanaume aliyehusika katika tukio la kumpiga risasi Ronald baada ya kukamatwa na maofisa wa usalama na kupandishwa mahakamani wala hakupatikana na hatia kwa sababu aligundulika kuwa na ugonjwa wa akili na hii ikamfanya ashinde kesi baada ya kufanya mauaji. Na namba 6 inamhusu rais wa 45 wa taifa la Marekani Donald Trump ambaye amepigwa risasi mnamo mwaka 2024 lakini hakupoteza maisha wakati alipokuwa akihutubia kwenye mkutano wa hadhara wakati alipokuwa akiendelea na kampeni zake kuelekea katika uchaguzi mkuu wa taifa la Marekani mnamo mwaka 2024. Na taarifa zinasema kwamba baada ya Donald Trump kushambuliwa kwa kupigwa risasi alipata majeraha ya sikio, lakini afya yake haikutengamaa na bado afya yake ipo imara. Na mtu ambaye amehusika kwenye tukio la kumshambulia Donald Trump kwa kutumia risasi naye pia alishambuliwa kwa kupigwa risasi papo hapo na kupoteza maisha. Na hiyo ndio orodha fupi ambayo nimekuletea ya marais ambao wamewahi kulitawala taifa la Marekani lakini waliwahi kushambuliwa kwa kupigwa risasi. Wapo wengine ambao wamefariki dunia na wapo wengine ambao hawakufariki dunia. Na kama una maoni kuhusiana na orodha hii, basi usiache kutuandikia komenti yako kupitia section comment. Asante kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.